Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha An-Nasaih Ad-Diniya cha Imam Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Leo tuko katika fadlu al-ashr al-awakhir fi Ramadan, fadhila za kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqad warada annahu alayhi salatu wassalam, imekuja katika hadithi, hakika yeye Mtume rehma na amani juu yake na hali zake, kana yajitahidu fi Ramadhana ma la yajitahidu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani katika kufanya ibada namna ambayo alikuwa hajitahidi kama katika miezi mingine, yani akipania zaidi ndani ya Ramadhani kufanya ibada. Wa kana yajitahidu fi al-ashr al-awakhir minhu ma la yajitahidu fi ghairiha min Ramadhani, na alikuwa akijitahidi zaidi katika kumi la mwisho la Ramadhani kwa namna ambayo sio akijitahidi katika fungu nyingine katika mafungu ya ndani ya Ramadhani. Qultu, mimi nimesema, Al-Imam Haddad anasema, wadhalika li fadli al-ashr al-awakhir ala ghairiha min ash-shahri, na hiyo kwamba yeye amepania kufanya ibada zaidi na kufanya khairi zaidi katika kumi la mwisho kwa sababu ya fadhila zilizokuwemo ndani ya ile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad amara alayhi salatu wassalam biltimasi lailatul qadri fiha, Mtume ya salam ameamrisha watu kuitafuta na kuitaka Lailatul Qadri katika siku ya kumi la mwisho la Ramadhani. Qala alulama rahimahumullah ta'ala, wanazuoni Mwenyezi Mungu awarhamu wamesema, wa hiya fil autari minha arja, Lailatul Qadri katika hisabu za witri katika kumi la mwisho ndio inatarajiwa zaidi, usiku wa kuamkia 21, 23, 25, 27, 29 inatarajiwa zaidi kutuka hii Lailatul Qadri. Wa bil jumla, na kwa jumla, fayambaghi lilmu'mini alfatini an yakuna fi kulli lailatin min layali Ramadan musta'iddan li lailatul qadri wa mustayqidan laha. Inatakikana kwa mtu aliyekuwa muumini mwekevu mwenye akili awe katika kila usiku katika ile misiku ya Ramadhani awe amejiandaa na usiku wa Lailatul Qadri. Umeandama tu mwezi leo, kuanzia leo usiku wewe unaipokea Ramadhani, unaona kama pengine leo ndio Lailatul Qadri usiku wa kwanza huu. Kila usiku wewe unapania kufanya ibada zaidi, uone labda huu usiku huu ndio wa Lailatul Qadri. Wa mustayqidhan laha, na awe macho, natakiwa awe macho, sio awe macho labda anacheza karata, anazungumza, cheza bao. Awe macho, yuko ndani ya ibada, anaswali, anasoma Qur'ani, anatwalia ilmu, analeta dhikri, anamswalia Mtume sallam, analeta adhkari na adhiya na dua mwenyewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kumwomba. Wa mudawiman ala al-amali salih, na awe mwenye kudumu kufanya amali njema. Fa inna al-maqsud alladhi alayhi al-muawwal, hakika maksudi ambayo hiyo maksudi kama hayo al-muawwal ndio yenye kutegemewa, an ta'ti alayhi lailatul qadri wa huwa mustaghriqun bil amali salih, imjie Lailatul Qadri, impitie Lailatul Qadri, na fil hali yeye awe mwenye kutumia wakati wake wote katika kufanya amali njema.
Kama amezama katika kufanya amali njema. Dhakira lillahi ta'ala, hali kwa mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ghaira ghafilin, asiyo mwenye kughafilika, wala sahin, wala sio mwenye kusahau, wala lahin, wala sio mwenye kuwa na mambo ya upuzi. Cheza karata za bao, kaa barazani, mazungumzo ya upuzi. Wasawahu baada dhalika raa lailatal qadri au lam yaraha, sawa sawa hapo awe ameiona huu ndio usiku wa Lailatul Qadri, kadhihirikiwa na mambo kajua huu usiku wa Lailatul Qadri au hajauona usiku wa Lailatul Qadri. Almuhim ashughulike na kufanya amali njema kila usiku ndani ya usiku wa Ramadhani. Fa innal amila fiha bi ta'ati llahi, hakika mwenye kufanya amali siku hiyo kumtii Mwenyezi Mungu, yakunu amaluhu fiha khairan min amalihi, inakuwa amali yake ndani ya usiku huo ni bora kushinda amali yake fi alfi shahrin, ambayo amali ya miezi 1000. Alima biha au lam ya'lam, ameujua huu ndio usiku wa Lailatul Qadr au hajaujua, lakini umempitia yeye, yumo katika kufanya amali njema. Wa innama, hakika si lingine, kunna tumesema, innahu, hakika hali na shani, yambaghi an yatanabaha li Lailatul Qadri, natakikana mtu azinduke na Lailatul Qadri, wayastaida laha, na ajiandae nayo, fi kulli lailatin min hadha shahri, katika kila usiku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila usiku wewe ujue kama labda ndo leo. Ukipita usiku mwingine useme jana haikuwa, basi leo unapania zaidi kufanya ibada. Hii ndio wanaotakiwa muumini. Likathrati ma waqa baina alulamai, kwa sababu kwa yale mengi ambayo ya kutuka baina wanazuoni, min alkhilafi, kutokana na khilafu, fi ta'yiniha, katika kuainishwa kwake hii Lailatul Qadr. Kuna khilafu ya ulama kama tutakavyosikia. Wa annaha ayu lailatin hi, na pia mtu ajue kwamba ni usiku gani huu. Hatta qala ba'dhum, mpaka umefika kusema baadhi yao rahimahumullah, innaha mubhamatun fi jamii layali shahri, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo umefichwa katika misiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haujulikani. Ilipokuwa haujulikani, basi itakuwaje mtu tena abahatishe tu labda leo? Ina maana tokea mwanzo ukiandama kila usiku wewe uone labda ndio leo, ukipita ule jana ukiwa labda leo, unazidisha kufanya ibada, ushapita au bado uko mbele huko, sasa hivi mimi wacha kidogo nipumzike, sijichoshe na mapema, jichoshe na mapema tokea mwanzo hasa. Mtume sasa burikat ummati ala bukuriha, umebarikiwa mambo yao kufanya mapema mapema, wewe anza toka mwanzo. Wengine ukiandama tu, pengine siku hiyo ndio Lailatul Qadr. Sasa wewe ndio umeibweteka, unasubiri hadi kumi la mwisho, pengine Lailatul Qadr ishapita huko. Naam. Waqala ba'dhum, baadhi yao wamesema innaha muntaqilatun fi layalihi, huu usiku wa Lailatul Qadr ni wenye kugura katika masiku ya Ramadhani. Inaweza kawa mwezi mosi, usiku wa mwezi pili, mwezi tatu, inawezekana hivyo. Walaysat lailatun bi'ainiha, wala hakuwa kwamba ni usiku aina yake, kwamba usiku fulani hasa mwezi fulani tarehe 21 ndio Lailatul Qadr au 23. Unagura mara inaweza kuwa mwezi 21, inaweza kuwa 23, 25, inaweza kaa ikaenda katika hesabu ya Shafi kama mwezi 14, 16 au mwezi 6 au mwezi 5 au mwezi 4, mwezi pili, yote inawezekana. Qultu, Imam Haddad asema radhiallahu anhu wardahu, wa ajiduni amilu ila hadha alqawl, najikuta na mimi namili naelekea katika kauli kama hiyo kwamba huu usiku wa Lailatul Qadri unageuka, inawezekana kwa mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu. Kwa hivyo mtu ajiandae kwa kitu katika kila usiku, asiaminishe akajibweteka akasema labda uko katika kumi la mwisho usiku huu, au akaona labda basi niko katika leo usiku wa mwanzo, mimi nishakumaliza leo kazi basi. Kila usiku apanie kufanya ibada zaidi. Na man jitahada wajada, yule ambaye aliyepania toka mwanzo ndo asa akaja akapata hayo ambayo anatarajiwa mtu kuyapata. Wa arana, mimi naona annaha kad takunu fi ghairi al-ashr al-awakhir. Imam Haddad anasema radhiallahu anhu, na mimi naona kwamba huu usiku wa Lailatul Qadri huwa katika sio hata katika kumi la mwisho. Kutuka kwake mara nyingi inatuka ndani ya kumi la mwisho Lailatul Qadri, lakini pia anasema Imam Haddad, na mimi naona kwamba inaweza katuka pia kabla ya kumi la mwisho.
Ama bwana huwa tena ndio ashaona haya mambo, na mtu atakayemwona hakwambii mimi nimeona, mimi hakuna hata mwanachuoni mmoja anasema mimi nimeuona usiku wa kadhaa. Kila mmoja na siri yake. Sijui inaweza kuwa wengine wamejitoa uwanjani sasa mimi nimeuona au mimi ninaona kila mwaka. Inaweza kuwa wanachuoni wengine wamejitokeza kusema maneno kama haya, lakini mimi sijawahi kuona. Wa alayhi jumhurul ulama, na hii ya kwamba Lailatul Qadri inakuwa katika kumi la mwisho ndiyo kauli ya jumhurul ulama. Ulama walikuwa wengi kusema ipo Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ani inakusudia anna Lailatul Qadri, kwamba usiku wa Lailatul Qadri fil ashr awakhir min Ramadhani, unakuwemo usiku huu katika kumi la mwisho la Ramadhani. Wayambaghi al-iktharu min as-sadaqati wal muwasa, inatakikana mtu afanye wingi kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwakunjua watu, sawa ni jamaa zake, aanze na jamaa zake mtu kwanza, asije kusaidia watu wa nje, kumbe kuna jamaa zake hapo kakatana nao. Mambo kama hayo Uislamu hutaki. Anza na jamaa zako kwanza kuwasaidia, uwakunjue anayehitaji kupewa. Sasa katika kutoa ndio kuna tabu kweli kweli. Kuna watu hawatoi mpaka wanampa, amwambia nakushukuru bwana, asante sana bwana. Basi ndo anavyofurahi binadamu hivyo. Wewe usitake shukurani. Nasikia ndani ya Qur'ani wale wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi hakika si nyingine tunawalisha nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi mtu akitoa atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hatutaki kwenu shukurani wala mukabil malipo, kwamba sasa tushakupa hichi, sasa na wewe uje kunitumikia au uje kunipa kitu kingine. Hakuna mpango. Ukitoa toa lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na katika kutoa mtu anza na jamaa wako wa karibu. Ukimpa jamaa yako inakuwa sadaqatun wasilatun, inakuwa ni sadaka na pia inakuwa ni silatu rahim, kama unaunga udugu. Unaweza kumsaidia mtu wa nje ukampa kitu ili mtu aonekane katoa, si barabara, hata kama hana dhamira hiyo. Anza na mtu wako wa karibu, anza na jirani yako wa karibu. Naam. Watafaqud al-aramil, alafu anasema naam, wataahud al-fuqara'i, anasema yanbaghi al-iktharu min as-sadaqati wal muwasati, naam, wataahud al-fuqara'i wal masakin, na kuwachunga mafakiri na maskini, watafuta sasa wako wapi mafakiri, mtu awasaidie, wako wapi maskini, mimi ni wapi? Naam, watafaqud al-aramil, pia na kuwazengea hawa watu wasiokuwa na waume, aweza kuwa ni wake wasiokuwa na waume, inaweza kuwa pia na wanaume waliokuwa hawana wake, pengine hawana mapishi, wasaidie siku hiyo kwa kumpata naftari, pengine mpaka wale wakale magengeni huko, ikiingia mwezi wa Ramadhani ukampata iftari pia inaweza kuwa benkia. Wal aitami, na mayatima, fi hadha shahri sharif, katika mwezi mtukufu. Faqad warada annahu kana alayhi salatu wassalam ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anakuwa ni mpaji mno kwa mambo ya khairi, mkarimu, anakuwa mpole kwa watu wake nyumbani, anakuwa anatoa sana sadaka kuliko upepo uliotumilizwa mzuri, upepo mwanana ule upole wake na urahimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na ndani ya Ramadhani anakuwa ndo mpaji zaidi. Ikiingia Ramadhani na ikiingia kumi ya mwisho ndo kabisa anakuwa mpaji zaidi na kuamsha watu wake majumbani wasilale, sallallahu alaihi wasallam. Thumma alam, kisha jua anna shahra ramadhana, anna shahra ramadhana shahru mubarak ala muslimin. Jua anakwambia Imam Haddad rahimahullah, ujue huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni shahri, mwezi uliobarikiwa ala almuslimina, kwa Waislamu. Ukishaambiwa hivyo, basi Muislamu lazima utumie hima na ufahamu kwamba huu mwezi mtukufu upanie na wewe kufanya mambo yaliyokuwa matukufu. Wa fil yawmi sabi ashara minhu kanat waqa'atu Badr, katika mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani vilituka vita vya Badri. Vita vimepiganwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu ambao wanasoma vita hivi. Wa huwa yawm al-furqan yawm altaqa al-jamaa, ndio siku ya Furqan, Mwenyezi Mungu kuipambanua baina haki na batil, na ndio siku ya iltaqa al-jam'ani, yamekutana makundi mawili, makundi ya Waislamu wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim, na makundi na kundi la washirikina. Wa fi Ramadhan kana fathu Makkah al-musharrafa, ndani ya Ramadhani imepatikana kugombolewa Makka, ukafanywa ni mji wa Kiislamu katika mwezi 27. Wadukhulu nasi fi dinillahi afwaja,
Pia na kuingia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Wa fihi Lailatul Qadri, Ramadhani kuna usiku huu wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, allati hiya khairu min alf shahr,
Na ndani ya mwezi mtukufu usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Na miezi 1000 nyuma kule tumeelezwa ni karibu miaka 83 na zaidi kidogo, na anafika miaka 83 sasa hivi. Ikifika alhamdulillah, mtu nashukuru. Lakini ukifanya amali njema ndani ya siku hii kama uliofanya amali miezi miaka 83, wewe unafanya kheri tu. Hii ni ofa kabambe kaitoa Mwenyezi Mungu kwa umma huu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Kwa hivyo lazima tupokee mambo kama haya, kila mmoja amepokea kwa mikono miwili. Ukija mwezi wa Ramadhani mtu ajue kiajiwe na jambo kubwa.
Waman adrakaha wa amila fiha bi ta'ati llahi 12 sanatan 10 sanatan mathalan kana bimathabati man asha fi ta'ati llahi alf sana, yule ataudiriki
huu usiku huu
wa Lailatul Qadr akaufanyia amali ndani yake kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya taa ambayo ya miaka 12 mathalan, kwa mfano tu, kana bimathabati man asha fi ta'ati llahi alf sana,
itakuwa mfano wake kama mtu aliishi miaka 1000. Wewe imekupitia miaka 12, kila ndani ya mwaka wewe Mungu akuruzuku kufanya amali njema ndani ya Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu aturuzuku tufanye amali njema ya Rabbi, atuepushe na kufanya mambo ya shari ndani ya usiku kama huu. Hatari kubwa, maana ikiwa kheri ndio zitakuwa hivi, basi akitaka kufanya shari itakuwa balaa kubwa sana mtu kwake.
Naudhu billahi min dhalik. Fahal shay'un a'zam min dhalika wa ajalla qadran, yeye kuna kitu kikubwa kuliko hicho
na kile kwa kitukufu zaidi kwa cheo kuliko usiku kama huu? Hakuna.
Wa kam fi Ramadhan min albarakati wal khairat,
ngapi ndani ya Ramadhani kuna baraka, kuna khairati nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja anashuhudia katika sisi. Kila mmoja kuingia Ramadhani nafsi yake inatulia, kila mmoja anaona riziki zinakuwa nyingi, kila kitu raha ndani ya majumba, usiku na mchana nafsi yake muumini inatulia, hana babaiko. Ikitoka tu Ramadhani, ukiingia tu mfungo mosi tu, leo shanda mwezi, basi mambo yashabadilika. Zile raha tulikuwa nazo ndani ya Ramadhani zote tushatoweka pale pale. Hii ndio baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Fatuba liman arafa qadrahu,
basi hoya hoya, au lazima furaha iliyoje mtu aliodiriki, alojua cheo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, furaha iliyoje. Au unaweza kusema pia hoya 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 hoya, maana kama watu zamani jahazi limekaa huko wanalisubiri na chakula na biashara zao, unafahamu eh? Sasa jahazi sasa linaonekana lile linakuja zake bandarini, hawa walioko bandarini huku wanalikongowea na kulifurahia jahazi, hoya hoya. Basi ndio Ramadhani inatakiwa mtu aifanyie iwe vunja jungu zuri la kuikongowea Ramadhani, sio vunja jungu la kumasi Mwenyezi Mungu. Kule Lamu watu wanakwenda mandhari, wanaita mandhari, wanapanda ndani ya boti, wanakwenda upande wa pili, mashekhe na masharifu nafurahi, toa kasida, ufahamu eh? Na hapa ilikuwa kwa zamani watu wanakwenda kwa Habibu kule Sharifu Musa, soma kasida, unafanya nini, inafaa mambo kama haya kukaribisha, na mtapata thawabu kufanya kama hivyo. Hata mtaogelea pwani, lakini kila mmoja akajistiri uzuri, soma kasida, mwezi unaandama, mna watu ikifika wakati wa magharibi watu wanaingia na boti, wanaangalia sasa mwezi umeandama, mwezi, watu wafurahia na dufu juu. Hivi ndio wanavyotakiwa Waislamu wafanye, sio watu wakaenda zao huko wakafanya uchafu, ati unaenda kuvunja jungu. Hatari kubwa. Kuna miaka imepita karibuni, kuna watu wamepinduka njiani wakatoka roho. Hatari, usul khatima, naudhu billahi min dhalik.
Tayeb. Waghtanim awqatahu, ughanimu ule wakati wake,
wa saati, na saa za ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Patiliza, usipitiwe na wakati ile wewe unafanya kheri ndani ya Ramadhani. Ile kulala kwamba huna budi tu, maombi letu lazima tulale, lakini mtu ajitahidi asilale, anafanya mambo mazuri ndani ya Ramadhani
usiku na mchana. Wastaghriq layaliyahu wa ayyamahu bifili ma yuqarribuhu min rabbih, na mtu fatuba liman arafa qadrahu wa ghatanama, akaghanimu awqatahu, nyakati zake, wa saatihi, na saa zake, wastaghraqa layaliyahu, akatumia masiku yake yote yale, wayama, na siku zake michana, bifili ma yuqarribuhu min rabbih,
kufanya mambo kitendo ambacho kitamkurubisha yeye kwa Bwana wake
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu dhul fadli adhim.
Na hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu,
na Mwenyezi Na Mwenyezi Mungu mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Alafu anasema siyamu nafli, saumu za sunna, kufunga saumu za sunna. Wala mjua anna afdala siyami siyamu shahri Ramadhani,
Bora ya somo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza mtu aanze na jambo la faradhi,
Wakadhalika yakunu al-amru fi jamii al-faraidi,
na hivi hivi basi nakuwa katika faradhi zote. Wewe unataka kusali, sio? Anza kusali sala za faradhi mwanzo. Unataka kutoa sadaka za sunna, toa zaka kama ikiwa wewe ni ahli wa kutoa zaka, kisha ndio utoe sadaka zako za sunna.
Tayeb, ani nakusudia annaha takunu afdalu min alfaraid allati min jinsiha bi shay'in kathiri, kwamba nakusudia kwamba hizi faraidhi hizi huwa ni afdal min alfaraid. Ani nakusudia annaha, kwamba hizi faraidhi hizi takunu afdala min alfaraid allati hiya min jinsiha bi shay'in kathiri, inakuwa
Manake faraidhi zilizokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zina fadhila kubwa katika jinsi ya faradhi kama zile kwa kitu kingi sana katika miezi mingine. Swala ya fardhi utakayoswali ndani ya Ramadhani, swala ya asubuhi tofauti na swala ya asubuhi utakayoswali katika ashhurul hurumi, wachila mbali ile miezi ilikuwa mitukufu. Basi na swala sunna ni hivyo, swala sunna ndani ya Ramadhani kama swala ya faradhi miezi mingine.
Tusikia liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa neno lake Mtume sallam, anillahi ta'ala, hadithi subhanahu wa ta'ala, ma taqarraba almutaqarribuna ilayya bimithli adai maftaratuhu alayhim, hawakujikurubisha wenye kujikurubisha kwangu mimi kwa mfano wa kutekeleza kile ambacho mimi
Kusi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimefaradhisha kitu kama hicho alayhi juu yao. Yaani mtu hawezi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mpaka afanye yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu. Unataka kujikurubisha kwanza, je, swala unaswali? Swali. Sasa unataka kuswali swala sunna, swali. Lakini unataka kuswali kuinuka usiku, kumbe swala faradhi uswali. Kuna watu inafika Ramadhani wanafunga lakini kuswali hawaswali. Na swala ndio kitu cha mwanzo. Aqimu salata wa atu zakat. Kwanza swala. Hata ibada itakayohesabiwa siku ya Kiyama mwanzo itahesabiwa swala. Sio somo, sio zaka, sio hija, sio amali nyingine. Swala mwanzo. Sasa kuna watu wengine funga Ramadhani wanafunga lakini kuswali waswali. Na kuna wengine hata Ramadhani kufunga pia hawataki.
Mtihani mkubwa. Wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba, mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna
Hawachi mpaka nitampenda. Mpaka mwisho hadithi, fa idha ahbabtu kuntu sama'u allati yasma'u biha, mpaka mwisho hadithi.
Thumma sawmu al-ashhur al-hurum, kisha thumma sawmu al-ashhur al-hurumi, kisha kufunga miezi mitukufu ambayo baada ya Ramadhani inafuatia miezi mitukufu. Hiya arba'atu, nayo ni minne: Dhulqadati wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne.
Na mwezi wa Rajab ambao uko peke yake.
Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo, inna idda, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, maandishi yake. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi,
Siku aliumba mbingu na ardhi.
minha, katika hiyo miezi arba'atun hurum, kuna miezi minne. Waqad warada, hakika imekuja, anna sawma yawmi min al-ashhuri al-hurumi ya'dilu siyama 30 yawma min ghairiha.
Imekuja katika hadithi kufunga siku moja ndani ya hii miezi mitukufu, fungo pili, fungo tatu, fungo nne na mwezi wa Rajab. Siku moja ukifunga inalingana kama mtu kafunga siku 30 mwezi mwingine isiyokuwa katika miezi mitukufu. Siku moja tu. Alafu mtu anakuambia nani kasema ufunge wewe mwezi wa Rajabu, wa Shaabani na Ramadhani na sita, kisha uje kufungua kwa baada ya sita? Si miezi mitukufu bwana. Siku moja ina habari hizo. Sasa kuna habari tena uambiwe kwamba funga siku zote. Sio mwenyewe tu na uwezo wako bwana. Funga tu. Sasa utakuta watu wanakatazana, na kuna watu hawa wanaokataza wenzao wanaingia kwenye majanga makubwa. Watakwenda kujieleza siku ya Kiyama, kwa nini umewazuia watu kufanya mambo ya kheri? Hakuna hadithi iliyokataza mtu asifunge mtu kwa namna atakayo, kwa namna sheria ambayo haijaingia kati kumkataza. Yule mmoja jioni yeye anaweza kufunga hata siku zote, akaambiwa fanya hivi, akasema pia na uwezo fanya hivi, mpaka yeye mwenyewe akajidhiki. Anasema alete ingekubali ile aloniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifunge siku moja, siku moja nile, ambao ni afdhalu siyam.
Saumu Daudi alayhi salam, lakini akaona mimi bado na uwezo kufunga, bado mimi na uwezo mpaka bana, akawa sasa kaingia utu uzimani, aona sasa anaanza kupata tabu, anasumbuka. Zote ukitaka kufanya jambo angalia mbele. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho wake litakuwaje, jambo litaliweza. Unakwenda utu uzimani, kuna ugonjwa, kuna kupatwa na mashughuli mengi, pengine unaweza mtu akuhitajiwa na watu,
Yote anataka mtu atizame. Tayib. Wa warada, pia imekuja anna man sama thalathata ayamin mutatabi'atan, mwenye kufunga siku tatu zilizofuatana, min shahri al-hurumi, katika miezi mitukufu.
Hii miezi mitukufu alikuwa anafunga siku tatu mfululizo zimefuatana,
Alkhamis wal jum'ati wasabt, siku ya Alhamisi na Ijumaa na siku ya Jumamosi. Baadahu Allahu minan nar,
Mwenyezi Mungu anamweka mbali mtu huyo na moto. Ukiingia miezi mitukufu, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne na mwezi wa Rajab, ikawa wewe unafunga siku tatu, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku tatu tu basi kila mwezi, Mwenyezi Mungu atakuweka mbali na moto.
Wa minas sunnati, na katika sunna. Basi hapa ndio kituo kilichokuwa kizuri kabisa. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mwenyezi Mungu inshallah atudirikize, atuweke hai mpaka mwakani tuupate tena
Mwezi mtukufu wa Ramadhan, atudirikize tu tuipate Lailatul Qadri, na katika kuipata kwetu tuwafikie tufanye kheri na atuepushe tusije tukafanya shari ndani ya Lailatul Qadri na miezi mitukufu na siku hizi zilizobakia ndani ya uhai wetu.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.